Tani 50 za mahindi ya msaada yaliyotolewa na serikali ili kuwasaidia wananchi wanaokabiliwa na njaa katika kata ya Bweri mjini Musoma hazijulikani ziliko, huku walengwa wa msaada huo wakiwatuhumu baadhi ya wajumbe wa serikali za mitaa kwa kujilimbikizia mahindi hayo majumbani mwao. Mwandishi wetu Mabere Makubi kutoka mkoani Mara anatuarifu zaidi.
Nipo katika ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Bweri. Kando yangu na waona vijana wawili wakikokota baiskeli iliyobeba gunia la mahindi. Ghafla mbele yangu na uona umati mkubwa wa watu ukirukaruka kwa shangwe ya ajabu, huku mikononi. Katika muda usiozidi dakika 10, watu wote waliokuwa nje ya uzio wa ofisi hii ya afisa mtendaji wa kata ya Bweri wakaruhusiwa na askari polisi wawili waliokuwa na silaha kuingia ndani ili kusikiliza maelekezo ya viongozi wao. Wa kwanza kuzungumzia kero hiyo ya uchakachuaji wa mahindi akawa ni diwani wa kata ya Bweri, Sondobi Zedi Shabani.
Nimegundua kwamba viongozi wanaonizunguka wote hawanifaa. Sasa basi, mbunge yuko hapa, hatua za kisheria zitachukuliwa kwa sababu huu ni wizi. Chakula hiki sio cha balozi, sio cha mwenyekiti, ni cha wananchi. Watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Aliyekuta na chakula inakula kwake.
Kisha akafuatia mbunge wa jimbo la Musoma mjini Vincent Nyerere.
Na mafisadi wa chakula tunawachukulia hatua, sawa? Mstahiki meya amekwisha kumjulisha mkurugenzi, wanakuja kuhakiki chakula kilichopo, tuhakiki chakula ambacho kimegawiwa kwa walengwa ili tubaini wameiba tani ngapi, tuwawajibishe. Hataonewa mtu huruma kwa cheo chake wala uwezo wake wowote, sawa? Na mimi nitafuatilia mpaka mwisho.
Na hatimaye maagizo ya kuwekwa chini ya ulinzi wajumbe wawili wa serikali ya mtaa wa Nyabisare ya Nyakongo Philemon na Monica Kea yakatolewa na mstahiki meya wa manispaa ya Musoma Alex Kisurura.
Sasa kuanzia sasa hivi bwana askari mweke chini ya ulinzi na
Serikali kupitia hifadhi ya taifa ya chakula SGR ilitoa chakula cha msaada kwa wananchi wasiojiweza wakati wa Bweri, lakini kilichofanyika ni watendaji kujilimbikizia chakula hicho majumbani mwao, huku walengwa wakiambulia kupigwa jua na kupigwa mvua. Hayo ndiyo ya Musoma. Mimi ni Mabere Makubi, Channel 10.